Mheshimiwa Samia amesema hayo huko Pujini wakati alipokuwa akiweka jiwe la msingi la kituo cha ubunifu wa sayansi Pujini kwa niaba ya vituo 22 vya Unguja na Pemba. Amesema serikali imeandaa vya kutosha kuweka miundombinu ya elimu itakayomwezesha mtoto kupata elimu bora ya sayansi itakayoendana sambamba na Tanzania ya viwanda.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendelea kuboresha na kuimarisha miundombinu ya skuli zetu ili kuongeza nafasi zaidi za masomo na hivyo kuwawezesha watoto wote kupata haki yao ya msingi ya elimu. Huu ni mkakati wa serikali katika kuendeleza malengo ya mapinduzi yetu ya mwaka 1964 ya kuwapatia elimu bora watoto wote na bila ya malipo.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Idris Muslim Hija amesema vituo hivi vitakavyomalizika vitaisaidia kuinua ubora ya elimu Zanzibar, hasa katika kuongeza ufaulu kwa wanafunzi katika masomo ya sayansi.
Kituo hiki na vingine pia vitatumiwa kuwapatia mafunzo ya vitendo walimu ili kuimarisha usomeshaji wa masomo ya sayansi. Aidha, jamii itakayokizunguka kituo hiki kwa kufuata utaratibu maalum itapata fursa ya kuja kutumia maktaba ya kituo hiki kujisomea.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema kutokana na changamoto kubwa iliyopo kwa walimu wa sayansi, kumalizika kwa vituo hivyo kutasaidia kuondoa changamoto hiyo.
Lengo la vituo hivi ni katika hasa kusaidia masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi kidogo hatukuwa vizuri sana. Serikali yetu baada ya kuligundua hili ikaona kwamba ipo haja ya kuona masomo ya sayansi tunayapa kipaumbele.
Sheikha Seif, ZBC.